Alipata majaribu mengi sana, hata uzao wake wote uliteketea, lakini akaja akaongezewa zaidi ya pale. Alizaa zaidi ya nyota, alizaa zaidi ya mchanga, sababu maandiko yalisema. Haya maneno sio ya kwangu mimi, bali ni ya kwake Mungu.
Kwa haya uliyoyasema, nadhani mume wangu Jumapili utaenda kanisani, si ndio?
Mimi nimekuelewa sana mama. Na
Amina.
nataka nikuahidi kuanzia Jumapili ya wiki hii mimi nitaanza kuja kanisani rasmi.
Amina. Amina, amina, amina.
Amina.
Karibu sana.
Amina.
Tunajifunza jambo kwa kijana yule Yusufu. Alitupwa na ndugu zake, akawa mtumwa kwa nchi jirani, lakini wakati ulipofika akawa mfalme. Hata hivyo na nyie mkisimama kwa imani kama vile Yusufu alivyosimama kwa imani, na nyinyi mtafanikiwa. Hata simu hizo mtapata matachi, unaita matachi, tachi zitatokeza zenyewe. Baadaye viswaswadu hivi mtaviacha. Mimi nawahi kwenye maombi, ila tumkabidhishe Mungu.
Amina.
Kwanza Baba, katika jina la Yesu Kristo nakabidhisha katika nyumba hii. Wanahitaji mahitaji yao mengi. Wanahitaji kwanza mtoto, hawana mtoto. Wana mahitaji ya mali. Ninaomba Baba ukavilete vyote ukawajazie katika jina la mwanako Yesu naomba kushukuru. Amina.
Asante sana mama.
Amina.
Karibu.
Amina.
Kuja kututembelea.
Amina. Jumapili nikuone.
Nimemwelewa sana.
Umemwelewa? Natumai hutokosea, maana kwa Mungu kuna kila kitu mume wangu.
Usijali mke wangu, lakini pia nikushukuru na wewe pia kwa juhudi zako.
Ni wajibu wangu.
Na kuahidi kuanzia sasa nitaanza kuambatana na wewe.
Amina. Mungu akutie nguvu.
Karibu.
Asante.
Nimekuja hapa nina jambo moja muhimu sana. Tena naomba mnisikilize kwa makini sana. Katika maisha ya ndoa tunahitaji upendo, amani na mshikamano. Ila hili swala la mshikamano mimi nadhani kwangu nilikosa. Nilishindwa kumuonesha mke wangu mshikamano na ushirikiano. Badala yake muda wote nilikuwa busy kuwasikiliza ninyi. Kitu ambacho kwa sasa nayaona madhara yake makubwa sana. Sasa basi, nimeamua kuambatana na mke wangu kuanzia sasa. Sihitaji lolote lile kutoka kwenu. Nikihitaji msaada nitawaomba. Tofauti na hapo, kaeni mbali na familia yangu. Nadhani mmenielewa.
Ina maana kaka unamkana hadi mama siku ya leo? Umekubali kuishi na yule mwanamke mchawi?
Wewe una ushahidi gani kama ni mchawi?
Mchawi pamoja na familia yake yote wachawi. Sisi hapa tunateseka, tunakula mboga hazina hata nyanya wala chumvi kwa ajili ya yule mke wako ambaye hana faida na hii familia. Mama anavaa nguo zimepauka, anakula chakula kibovu kila siku, ugali na mboga ambazo hazieleweki.
Mwanangu, mimi sina la kusema kwako. Wewe umekuwa mtu mzima na unayejielewa. Ukitaka kujenga unajenga, ukitaka kuharibu unaharibu. Mimi siwezi nikakupangia.
Kwa hiyo mama naye umeafikiana na maneno ya kaka. Angalia maisha tunayoishi hapa. Kila siku tunakula mimboga haina hata nyanya wala nini.
Lakini dada, mimi naona kaka yuko sawa.
Na wewe kelele.
Veronica, dada yangu, sikiza nikwambie jambo. Mimi sipo kwa ajili ya kununulia wewe kitenge wala kanga. Nipo kwa ajili ya familia yangu. Nipo kwa ajili ya mke wangu tu. Chochote kile nitakachokifanya kwako au kwa mama ni kama msaada tu, sio majukumu yangu. Isitoshe, tabia zako hizo za kipuuzi puuzi hizo za kijinga kijinga, ndio maana huolewi, utazeekea hapa hapa na mama yako.
Kaka, ni heri mimi nisiyeolewa kuliko wewe unayeishi na mwanamke ambaye hana faida katika hii familia. Sasa nakwambia hivi, nyumbani kwako siji na wala mke wako simpendi mpaka nakufa. Na hicho kikao chenu endelee nacho wenyewe.
Mama naye kila siku eti anakusikiliza wewe, maisha yake yanazidi kuwa magumu, siku aendelea kupata tabu. Atakaa sana na kuvaa hizo nguo zilizochanika.
Mama, mama,
Sijui atapata wapi mkate.
Be mwanangu.
mimi nadhani haya hayanihusu tena.
Kazi kwako tu. Na wala sio
Nadhani mmenielewa vizuri, si ndio? Kwaherini.
Haya.
Afadhali nilivyokuona. Yaani hapa leo kutimbika. Kwa nini unamchapa dadangu? Huu mwaka unaisha, sio kichefuchefu wala sio kushika ujauzito.
Na isitoshe familia yao wenyewe wachawi, wajifanya walokole. Ehe. Nyinyi hapa kijijini watu wote wanajua kwamba nyinyi wachawi. Eh? Wewe utamjuaje mwenzio mchawi? Naongea na wewe.
Umemaliza?
Nimemaliza eh.
Nakwambia hivi, koma kama ulivyokoma. Dada yako nitaendelea kumwambia mchawi mpaka atakapoondoka kwa kakaangu. Huu mwaka wapata sasa wa pili, hajawahi kupata mimba wala kupata dalili yote ya kichefuchefu. Kila siku kazi ya ndugu zake kujazana kwa kakaangu na kula ugali wa bure, mnajaza choo. Tena fanya mwanzo na mwisho, usije ukasimamisha kwa habari kama hizi. Na dada yako nakwambia pale akai ataondoka.
Wewe
Mimi ndo Veronica, upo?
dadangu pale yani
Nasema hivi, yani pale hawezi kukaa. Kama mimi sio Veronica, basi pale atakaa. Nenda mwana kwenda we.
wewe dawa yako ipo jikoni.
Mume wangu.
Naam.
Nipe maneno basi.
Aha. Mkuja na Biblia. Kwanza ngoja nikwambie jambo. Neno la Mungu ni taa ya ulimwengu.
Amina.
Ngoja nikupe neno.
Sawa mume wangu.
Tunaishi nyakati za mwisho na muda sio rafiki kwetu. Na dalili za kuja Bwana ni dhahiri katikati ya maisha yetu. Lakini vifo vimetuzunguka katikati ya maisha yetu. Hatujui siku ya kuja kwake Bwana wala saa ya kufa kwetu. Hivyo basi, kwa msisitizo mkubwa, Biblia inatutaka tujiweke tayari kabla ile saa ya ghafla haijaja kwetu.
Furaha yako ni kero kwa wengine, mateso yako ni furaha kwa wengine. Furahi kwa sauti ndogo, teseka kwa sauti kubwa. Kwa maana watakuvumilia ukiteseka kwa sauti kubwa, sio ukifurahia kwa sauti kubwa.
Lazima tumtegemee Mungu kila wakati,
Hakika hiyo ndo kila kitu.
kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho na muda sio rafiki. Aha. Pole.
Asante.
Kesho ujitahidi uende hospitali.
Nitakwenda.
Eti. Basi na mimi sikai sana. Ngoja niende kwa mchungaji maana tuna kipindi leo. Ndio.
Basi sawa.
Haya, baadaye.
Mungu akutangulie.
Amina. Amina.
Haya bwana.
Basi ushinde salama.
Msalimie mchungaji.
Haya.
Hivi wewe jana umetoka hapo ukasema naenda nyumbani kwenu.
Ni kweli, si yale maswala ya kaka.
Kaka jana akatuita, anasema hataki tena ushirikiano na familia yake, anataka awe Bennett na mke wake. Anasema sisi tuna masuala ya ushirikina, yani hataki masuala ya waganga, anataka awe Bennett na mke wake. Sijui kalizika kukaa bila mtoto.
Hivi kakako ana akili kweli? Kakako yule atakuwa amerogwa. Yule mwanamke yule kuna kitu.